Au wengine.
Serikali imetangaza sura mpya ya vitambulisho vipya vya kidijitali ambavyo vitazinduliwa rasmi siku ya Jumatatu wiki ijayo. Katibu mkuu wa idara ya uhamiaji na huduma za raia Balozi Julius Bitok amesema kuwa vitambulisho hivyo vipya vinalenga kushughulikia masuala ya usalama nchini. Vilevile Bitok ameongeza kuwa vitambulisho hivyo vinatimiza malengo ya katiba ya nchi na viwango vya kimataifa.
Shelton 1, Citizen Digital.
Morning, my name is Antonio Nyango from National Registration Bureau.
Good morning, everyone. Farah Yusuf is my name. General News Report.
James Kibor from KRS. Nixon Ng'ang'a. I'm Christopher Ondeo, the Secretary, National Registration Bureau.
First is to clarify that we are not going to ask members of the public to come forward for registration again, okay?
We are ready with the four-point solution: Maisha namba, Maisha card, digital ID, and National Population Register. We are ready like yesterday, and we look forward to the launch on Monday 2nd in Nakuru for this very important project. We have a second generation ID that is obsolete in technology, and we have provided a more secure card in the third generation ID called Maisha card. So, as much as we may say there is an option, we recommend strongly to Kenyans that everybody have the third generation ID because of the security features, because of the convenience in use.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa za mbiu ya KTN. Nachukua pumziko fupi tu, baada ya muda usiokuwa mrefu nitarejea na taarifa zaidi.